Hatimaye serikali ya kaunti ya Nairobi imesafisha eneo lililotupwa taka nje ya makao makuu ya kampuni ya Kenya Power mtaani Ngara hapa jijini Nairobi.
Naam, hii ni kufuatia makataa iliyotolewa na mamlaka ya mazingira NEMA pamoja na Wizara ya Afya.
Na kaunti ikisema eneo hilo sasa ni salama kwa umma na kwamba mzozo wa madeni baina ya kaunti hiyo na Kenya Power umetatuliwa.
Na Mwili Lusige na taarifa hiyo.
Baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kumwaga taka na kuzuia shughuli kuendelea katika afisi za kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power, hatimaye shughuli ya kunadhifisha eneo hilo imefanyika. Serikali ya kaunti ikilazimika kutekeleza jukumu hilo kufuatia shutuma kutoka kwa serikali na mashirika mbalimbali ikiwemo mamlaka ya NEMA na Wizara ya Afya. Serikali ya kaunti ilitakiwa kufanya usafi ili kuzuia mkurupuko wa magonjwa katika eneo hilo na maeneo ya makazi yaliyo karibu, mamlaka ya NEMA ikitishia kuelekea mahakamani.
Several departments of the county government are here with us to ensure that the Stima Plaza is properly disinfected, properly cleaned, to ensure that there is no further public health impact which will arise from the issues which happened here.
Serikali ya kaunti ya Nairobi ikijitetea kuwa hatua ya kusafisha eneo hilo ni ishara tosha ya kurejea kwa uhusiano mzuri baina ya pande hizo mbili.
And we don't have any issue remaining with Kenya Power, and we continue working. Kenya Power are customers in the city, we are customers also, and we continue building relationship with even other agencies.
Kaunti ya Nairobi ikisisitiza kuwa imekubaliana na Kenya Power kuhusu jinsi madeni yaliyokuwa kitovu cha mzozo yatalipwa.
When it comes to issue of the rates which were supposed to be paid from either party, I'm glad that that issue has been resolved by His Excellency the Governor. When we have disagreements, it is well described in our constitution and other laws on how they should be resolved. And we endeavor as county government to follow the law.
Chanzo cha mzozo huo ilikuwa ni hatua ya Kenya Power kukata umeme kwenye baadhi ya afisi za kaunti ikidai deni la takriban bilioni 3. Kufuatia hatua hiyo, kaunti nayo ikasema kuna deni la shilingi bilioni 4.8 inayodai Kenya Power kama ada ya vigingi vya umeme na kisha kumwaga taka nje za afisi za kampuni hiyo. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.